Bwana Yesu asifiwe. Pungie mkono namna hii. Haleluya. Leo nimetoka na kanzu, haleluya. Yote napendeza sipendezi? Ya, kanzu ni vazi la Kiyahudi waliloagizwa makuhani washone na wavae. Hapa ninakosa naivela, nakosa mkanda, nakosa vitu vingine, lakini nimevaa kanzu ya Asia, vazi la Asia. Maana yake nini? Kanzu ni nguo ambayo ilionekana inaweza kuwasaidia katika nchi zile zenye jangwa. Haleluya. Nchi zenye jangwa kiasi kwamba zinatimua vumbi wakati wote. Kwa hiyo kama unavaa suruali unaweza kushindwa kutembea. Kwa hiyo unavaa kanzu ili vumbi likiinuka linapotelea ndani ya kanzu linakwenda. Kwa hiyo unaweza kuona Mungu anatengeneza mavazi wakati mwingine kulingana na mazingira. Bwana asifiwe. Ukienda Ulaya mwanamke anavaa suruali kwa sababu ya hali ya hewa. Kule kuna baridi mno. Hawezi kuvaa sketi, hata hawezi kukaa. Na niwa vizuri. Inashangaza msichana wa Tanzania tena Dar es Salaam anachukua suruali gubigubi anavaa. Joto kali tena anapiga jinzi. Unakuta na mapele sehemu za anazojua yeye, nisiseme mengi. Mapele yamejaa. Kwa kila vazi lina utamaduni wake. Kwa nimevaa kanzu, usishangae kuvaa kanzu. Leo mchungaji amevaa kanzu ili vazi la kichungaji. Makofi kwa Yesu. Kanzu ni vazi la nini? La kichungaji. Linakupa uhuru. Bwana asifiwe. Amen. Leo nataka nizungumze kidogo na ninyi vijana. Nataka nizungumze kidogo na ninyi vijana. Mke mwema hutoka kwa Mungu. Mke mwema hutoka kwa Bwana. Unaweza kuona nataka kuzungumza mambo ya mwanamke, lakini hili neno ni mtambuka. Kanisa nalo ni mwanamke. Ni kweli sio kweli? Kanisa nalo ni nini? Kanisa ni mwanamke. Lakini naanza na mke mwema hutoka kwa Bwana. Ninamaanisha nini? Hebu tufungue Mithali 19 mstari 14. Habagere uko vizuri? Haya, utanisomea Mithali 19 mstari 14. Mke mwema hutoka kwa Bwana.
Mithali 19 mstari wa 14, Biblia inasema, nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana.
Mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Sasa utajiuliza, atapewaje na Bwana huyu kijana? Huyu binti atapewaje mme na Bwana? Bwana ataenda chote mme amletee au mkamletee? Hapana. Mungu ameweka utaratibu. Bwana asifiwe. Mahali popote watu wanapokusanyika kwa habari ya ibada, Bwana asifiwe. Kwa habari ya ibada ni mahali ambapo watu wamepaweka wakfu. Wamepaweka nini? Kwa kabla watu hawajaja, wanasema na Mungu majumbani mwao, ibada za nyumbani, wanakuja. Kwa kuna mtu anakuja na wazo, anakuja na lengo, anasema Bwana, mimi nahitaji kupata mke, Bwana, mimi nahitaji kupata mme, nitapataje mke au mme atokae kwako? Ni lazima umsemeshe Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Isaya 1:18 mpaka 19. Somee.
Isaya 1:18 hadi 19.
Ndio.
Haya, njoni tusemezane, asema Bwana.
Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Hilo neno ni mwaliko. Hilo neno ni nini? Ni mwaliko. Mungu anakualika. Haya, njoni tusemezane. Anataka kila mmoja aingie katika nyua za Bwana, aingie madhabahuni pa Bwana. Na madhabahuni pa Bwana ni wapi? Hebu sema moyoni mwangu. Hebu sema moyoni mwangu. Huko ndiko Bwana anasema mkutane, muongee naye. Njoni tusemezane. Hilo ndio hekalu la Bwana. Huko ndiko Mungu anakaa. Anataka asikie unasemaje, unataka nini kwake akufanyie. Inasikitisha sana, siku moja binti mmoja aliambiwa na baba yake amchezee. Akishakumchezea, akimfurahisha, aombe chochote anachotaka. Yule binti akacheza machoni pa baba yake, naye baba yake alikuwa ni mfalme. Akacheza, akacheza, akamfurahisha, akamwambia mwanangu, sema unachotaka. Yule binti akajitutumua, akafikiri, akakosa majibu. Akasema nikisema niombe ninachotaka mimi siwezi, acha niende kwa mama. Mwambie jirani yako, acha kutaka ushauri kwa mama. Mrudie, mwambie acha kutaka ushauri kwa mama. Shaurisha Mungu.
Shaurisha Mungu. Akaondoka akaenda kutaka ushauri kwa mama. Mama aliyejaa chuki, mama aliyejaa hasira, mama aliyejaa uchungu. Utakuta ushauri kule? Kwa kuwa mama alikuwa mwenye hasira, akamwambia, sikiliza mwanangu, ili uombe kitu kizuri kitakachofurahisha moyo wako, hebu kuna mfungwa mmoja yuko gerezani anaitwa Yohana. Yule ukipata kichwa chake ni zaidi ya dhahabu na almasi. Akamdanganya, akadanganyika. Akaenda mbele za baba yake, baba, kama nalipenda, unaona nimefanya vizuri kabisa machoni pako, nimecheza, nimefurahi, naomba unipatie kichwa. Akauliza, kichwa cha ng'ombe, cha kuku, cha mbuzi? Anataka kichwa. Baba akashangaa, akasema huyu mtoto sasa anataka kichwa changu nini? Mfalme ashtuka, hajashtuka? Mfalme ashtuka, akasema mtoto huyu amke anataka kichwa changu mimi. Maana hakutamka Yohana haraka. Nataka kichwa. Mwisho akatoboa akasema nataka kichwa cha Yohana Mbatizaji. Baba akasikitika, akasema mwanangu, nina mali zote dunia nzima, majumba, magari, sijui dhahabu na almasi ni mali zangu. Wewe unataka kichwa, ila ombacho mtu upewa, si ndio jamani? Sitakuingilia. Sasa nafikiri baba yake hakujua kama hiyo issue ni ya nani, ni ya mama. Akajua hii issue ni ya mtoto wake. Yeye akasema hamna shida, sikutuma askari tu jamani. Katuma askari, kaenda akamwambia mkuu wa gereza, kuna mfungwa mmoja hapo anaitwa Yohana, kuna mtoto anataka kichwa chake. Sijui anataka awe anakichezesha kama pia, maana wazee anakichezesha kama pia. Labda anataka awe anacheza nacho. Ana mpango kucheza nacho. Akaomba kile kichwa kikakatwa, kaletwa kwenye sinia. Akasimama, simama mwanangu nikupe kichwa. Jaribu simama. Tega mkono. Haya, nikampatia nini? Kichwa. Haya, kaa. Sasa huyo ametajirika. Maskini mpaka kesho hapa. Sasa namaanisha nini? Umekuja mbele za Mungu. Mungu anasubiri unasema nini? Anasubiri unataka nini? Kuna watu wengine hata kuomba hawajui. Yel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 e, ajua alianzia wapi anamalizia wapi. Hajui katika maombi haya alianza kuomba, alianza na hoja gani, anamaliza na hoja gani. Yeye anapoomba anaomba vurugu. Mnanielewa? Lazima uwe na mpangilio. Uwe na mpangilio. Leo ninaomba jambo hili, simamia hilo. Hata kama litokei leo. Sasa habari ya kupata mke atokee kwa Bwana ni hoja nzito. Ni hoja. Kwa hiyo unatakiwa ipeleke kwa makusudi, kwa maombi, kwa kunyenyekea, maana unayemwomba ni mtakatifu. Unayemwomba ni nani? Ni mtakatifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa wakati baada ya kuwa umeomba, usiwe kama huyu binti aliyeomba kichwa, baadaye na alikuwa kilimuozea, akasikia harufu inanuka, akalitupa. Sasa msigeuze wanawake kama vichwa. Msigeuze wanaowaoa waume zenu kama vichwa. Unaolewa naye, anakuoa, baada ya muda unasikia ananuka. Maana yake ukuomba mke, uliomba kichwa cha Yohana Mbatizaji, ndio maana ananuka. Ndio maana unamzabua. Ndio maana unampiga, ndio maana mpendi. Wewe wakati naomba hukuomba mke, hukuomba mme, uliomba kichwa cha Yohana. Ndio maana mke wako unamwona takataka. Ndio maana mme wako unamwona takataka. Kijana unayejiandaa kuoa na kuolewa, fikiri kabla hujaoa wala hujaolewa. Nataka mke mwema tokae kwa Bwana. Haleluya. Ndio. Nataka mke mwema tokae kwa Bwana. Nataka mume mwema tokae kwa Bwana. Sasa leo hii nakutana na vijana wamekumbatiana na mavijana mtaani, wameshikana namna hii. Eti hiyo ni mchumba sasa. Mchumba mnakumbatiana hivi. Utanioa lini? Na jana mlikuwa guest. Yaani jana mlikuwa guest, unamuuliza atakuoa nini? Atakuoa lini? Sasa alikuoa guest. Mlipokuwa guest sasa alikuoa. Sasa akuoe mara ngapi? Na wewe kijana uoe mara ngapi? Na jana ulikuwa naye guest. Ni marufuku kijana msichana unataka kumuoa kutembea naye. Nipigieni makofi kama mna. Na ni marufuku binti kijana unategemea kuoe kutembea naye, marufuku. Ukilogwa baba, ndoa yako ni mbigili mpaka kesho kutwa, haitakuja itulie, maana atakuta malaya mkubwa wewe, malaya mkubwa wewe.
Maana si mlianza umalaya mkiwa bado hamjaoana. Kwa hata kumwambia umetulia nyumbani, anajua yule jirani yake ndio hawala yako, jirani yake ndio hawala yako wewe. Kwa nataka kusema mke mwema kutoka kwa Bwana anaombwa. Tunaingia kwenye maombi, lakini tunaweka vigezo. Tunaweka vigezo. Huwezi kuoa tu, kuolewa olewa tu, kupata mke mwema kutoka kwa Bwana bila kigezo. Hebu sema kigezo.
Kigezo.
Fungua Mwanzo. Mwanzo 24. Mwanzo 24 mstari wa 10 mpaka 27. Tusome tuone vigezo alivyoviweka yule mzee aliyetumwa na Ibrahimu kwenda kumtafutia kijana wake Isaka mke katika nchi aliyotoka Mesopotamia. Tusomee
Mwanzo 24 mstari wa 10 mpaka.
mpaka 27. Niombe tuilike, ni msomaji wako mzuri, nenda.
Kisha huyo mtumishi akatwaa ngamia 10 katika ngamia za bwana wake, akaenda zake, maana mali zote za bwana wake zilikuwa mikononi mwake. Akaondoka akaja mpaka Mesopotamia, mpaka mji wa Nahori. Akawapigisha magoti ngamia nje ya mji karibu na kisima cha maji wakati wa jioni, wakati ambapo wanawake wanakwenda kuteka maji. Naye akasema, E Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahim, na kuomba mambo yangu uyajalie yawe heri leo, ukamfadhili bwana wangu Ibrahim. Tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mjini wanatoka kuteka maji. Basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia, tua mtungi wako na kuomba ninywe.
Umeanza kusikia pointi? Tua mtungi wako. Anzeni kutunza hizo ndo pointi. Mtu anataka mke mwema, mume mwema, lazima awe na vigezo vitakavyomsaidia kujua ni mke mwema. Sisemi kwamba hawezi kubadilika akawa mbaya, anaweza kubadilika, hajaribiwa na shetani, lakini unajua ulipewa na nani? Wewe unatunza moyoni, nilipewa na Bwana kwa vigezo vyako. Hebu nenda na vigezo hivyo, sijavihesabu viko vingapi? Twende.
Tua mtungi wako na kuomba ninywe. Naye akasema, unywe, nami nitamnywesha na ngamia zako pia. Basi huyo na awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka, na kwa hayo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu. Ikawa kabla hajaisha kunena, tazama, Rebeka anatokea, binti wa Bethueli mwana wa Milka, mkewe Nahori, ndugu wa Ibrahim, naye ana mtungi begani pake. Naye yule msichana alikuwa mzuri sana uso wake, bikira, wala mwanaume hajamjua bado. Akashuka kisimani, akajaza mtungi wake, akapanda. Ndipo yule mtumishi akapiga mbio kwenda kumlaki, akasema, tafadhali unipe maji kidogo katika mtungi wako ninywe. Naye akasema, unywe, bwana wangu. Akafanya haraka, akatua mtungi wake mkononi mwake, akamnywesha. Hata alipokwisha kumnywesha, akasema, na ngamia zako nitawatekea hata watakapokwisha kunywa. Akafanya haraka, akamwaga maji ya mtungi wake katika birika, akapiga mbio kisimani ateke. Akawatekea ngamia zake wote. Basi yule mtu akamkazia macho, akanyamaza, ili ajue kwamba Bwana ameifanikisha safari yake ama sivyo. Ikawa ngamia walipokwisha kunywa, yule mtu akatwaa pete ya dhahabu, uzani wake ulikuwa nusu shekeli, na vikuku viwili kwa mikono yake, uzani wake ulikuwa shekeli 10 za dhahabu. Akasema, u binti wa nani wewe? Tafadhali uniambie, je, iko nafasi katika nyumba ya baba yako tupate mahali pa kukaa kwa muda? Akasema, mimi ni binti wa Bethueli mwana wa Milka aliyemzalia Nahori. Tena akamwambia, kwetu kuna majani na malisho ya kutosha na mahali pa kukaa wageni. Yule mtu akainama akamsujudu Bwana, akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahim, ambaye hakuacha rehema zake na kweli yake kwa bwana wangu. Bwana akaniongoza mimi nami njiani hata nyumbani, hata nyumba ya nduguze bwana wangu. 28.
Mwisho 27. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukanitazama sasa. Bwana asifiwe. Tumpigie makofi Yesu Kristo. Unaweza ukajiuliza kwa nini mchungaji Kagoma anatufundisha somo linasema mke mwema hutoka kwa Bwana. Kwa nini? Kabla sijagusa habari ya huyo mzee niseme kidogo. Kama kuna jehanamu, Duniani, kama kuna jehanamu duniani, ni kuoa mke ambaye sio mke na ni kuolewa na mume ambaye sio. Hapa kama kuna mtu kuchunguza maisha atanielewa. Ni jehanamu ya kufa mtu. Unaweza kubadilisha wanawake kama nguo, kubadilisha wanaume kama nguo, maana ulishakosea kuoa na kuolewa. Unalia mpaka unatosha na hakuna kilio chake anayekusikia. Kukosea mambo yote katika habari ya dunia, usikosee kuoa wala usikosee kuolewa. Na kwa msingi ya Biblia hatuoi na kuacha, hatuna talaka. Hata watu wanaopeana talaka wanapeana kihuni tu. Hatuna talaka katika Ukristo. Hakuna mahali pameandikwa mpe talaka, hakuna. Kupeana talaka ni uhuni umeingia ndani ya kanisa ili waseme wanaliharibu kanisa. Hakuna mwanadamu, hakuna kiumbe mwenye uwezo wa kuliharibu kanisa. Kanisa ni takatifu, kanisa ni Kristo mwenyewe. Utaharibika wewe, kanisa litasonga mbele. Utagawa talaka wanawake unabadili. Nilikuwa naongea na kijana mmoja nisimtaje, yuko Nzega, alioa na ndoa yake nikaisimamia mimi, sio kusimamia namsimamia, nilikuwa nasimamia kama kijana tu na naendelea kumsaidia mambo fulani. Tukasherehekea ndoa yake. Amekaa na mwanamke miaka kadhaa, ameachana naye, huyu muhuni huyu mbaya. Ameoa, mpa talaka, kaoa mwingine tena, amekaa naye naye amempa talaka, ameenda kurudisha wa zamani. Hivi huyu yuko jehanamu hayuko jehanamu? Maana yake mpaka sasa hana mke, ana wake. Akioa huyu hafai, anaacha kuchukua huyu naye hafai. Hivi atakuja apate malaika anayefaa? Kwa nataka nikuonyeshe, fanya ufanyavyo, fikiri kwanza kabla hujaingia kuoa hovyo. Na si ajabu hapa naongea na walioolewa na waliooa, hata kama hamna wake nyumbani. Si ajabu hapa naongea na waliooa na walioolewa. Hivi niulize, ukiwa na hawara ni mke sio mke? Nauliza mseme wote, ukiwa na hawara ni mke sio mke? Ndio, huyo ni mke. Ila wewe utatuzuga sisi kwa kuwa hatumleti kanisani ukatuonyesha. Lakini ashakuwa mke au mume, ni hatari. Huyu mzee ana pointi zimenigusa sana. Wakati Ibrahimu amemwapisha, usimtwalie mke mwanangu ndani ya kabila ya hawa wa nani hawa wa Kanani, usichukue mke hapa katika nchi ya Wakanani hii, hapana, sitaki. Hapo tunapata somo. Kwa nini Ibrahimu hakutaka mtoto wake aoe kwa nchi ya ugeni, aoe kabila ya watu wengine? Kwa nini? Ni kwa sababu ya ulimwengu wa mizimu, ulimwengu wa ibada. Wanachoabudu wale si chanachoabudu, lakini asili ya damu inamata. Damu. Mchaga anapenda aoe Mchaga, Muha anapenda aoe Muha, nana aoe huyu. Japokuwa vijana wa leo hayo hayapo, lakini kwa zamani yalimata. Unatambua asili ya magonjwa yanayosumbua ukoo ule. Unaweza kwenda kuoa ukaoa siko seli, ukaoa si magonjwa gani? Kuna magonjwa zamani ambayo ukienda kwenye ukoo mpaka uulize. Ukioa yani yamkini hamtazaa. Kwa walikuwa na vitu vingi wanafuatilia. Lakini sana wakati mwingine hata watu wa jamaa zao waoane jamaa kwa jamaa. Unanielewa vizuri? Na hii sio Asia tu, hata Kigoma ilikuwepo kwetu, lakini hata kwenu ipo. Ilikuwepo, ukiuliza wazazi wako, ilikuwepo kwamba wanalazimisha wazazi, tena walikuchagulia mke wewe kwa fulani, oa kwa fulani. Wazee walishafuatilia tabia pale, sio wachawi, sio watu wabaya, sio masiri, sio wezi, yani asili za ukorofi sio. Kwa walichagua wakakwambia wewe pale. Leo hii ukimwambia kijana akaoe sehemu fulani, atakwambia usiniingilie. Usiniingilie wewe baba, dingi vipi? Usiniingilie mimi. Mimi na uhuru wa kuchagua ninavyotaka, nitaka noa mzungu, nitaka kwa Asia Mwarabu, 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 cheupe cheupe, wa namna gani? Siku hizi mambo ya kwenu kwenu huko wazee, au mambo yenu huko, usituletee sisi vijana hapa. Sasa yule mzee anasononeka, anapagawa, anasema kijana wangu ananiletea mvaa suruali hapa, mvaa suruali hapa, au anapiga jinsi, anaingia bafuni na mimi naonana naye. Mzee anachanganyikiwa, amezoea kitenge, mzee atakaone aone mkamwana anakuja na nini? Na kitenge, anasalimia amepiga nini? Sasa zungu alipigaki magoti, oya dingi, habari asubuhi.
Sio kila mila ni mbaya. Mnanielewa? Sio kila mila ni mbaya, ziko mila nzuri tunapaswa tuzilinde. Sasa hayaoni hayo, Ibrahimu akamwambia mwanaye asiletewe mke kutoka ndani ya makabila haya ya ugenini alikokimbia. Kuna hata alipomtania akamwambia, je, yule mwanamke akisema Isaka ahame aende wakaishi na yule mwanamke Mesopotamia? Akamwambia hapana. Ukisoma vizuri, mwanangu hawezi kurudi kuishi Mesopotamia, maana nilipokutana na Mungu alinihamisha kutoka Mesopotamia, mimi nisikae katika nchi yangu, nitoke. Kwa mlete huyo mwanamke huku. Kulikuwa na mdahalo mkubwa sana, lakini angalia, mzee anaondoka, anajiuliza kule kuna wasichana wengi wako kibao. Vijana ambao hawajaoa wanyoshe mkono juu, ambao hawajaoa. Ambagera washaoa, anyoshagi yeye. Bwana asifiwe. Asante sana. Sasa haya, nataka nipate picha kwenu. Nani anajua atamuoa nani? Anitajie hapa, anaitwa Siwema, mtoto wa nani na mabinti ambao hamjaolewa mikono juu. Haya. Mnajua mtaolewa na nani? Ndio mfuate huu msingi sasa. Hamjui. Unaweza kuolewa na jamaa bounce alitunisha nini? Msuli ni kukungutwa kila leo. Kungutwa kila leo, unapigwa kila leo. Maana hukuliomba kwa nani? Kwa Mungu. Acha nikukungute. Bwana asifiwe. Kwa kuwa wewe hujui utakayemuoa na wewe hujui atakayekuoa, ni lazima tuogope. Lazima tufanyeje? Tena tutetemeke, maana anayejua mwanamke ni Mungu. Anayejua mwanaume ni nani? Si ndiye aliyetuumba? Huyo ndiye anayejua huyu aolewe, huyu na huyu aolewe na huyu, huyu aolewe na huyu. Maana kama mwanamke ni mkorofi, anamtafutia janaume korofi. Wewe kwa kuwa ni korofi, nikupe jamaa hapa. Maana ndani ya nyumba patatosha. Yaani wewe si korofi ndani ya moyo. Ukiomba Mungu anakutafutia na wewe korofi kama angalau mkitunisha misuli ndani ya nyumba, vifua vinaeleweka. Kuna kama mama kama ndani kanamwambia gusa unate baba, baba niguse. Baba niguse uone. Uwe mama sio shida. Baba naye kitambi hapa sasa. Unasema nini? Nasema gusa unate. Gusa uone. Mpaka baba kwenye nyumba anaanza kulia mwenyewe, machozi yanatoka. Hivi akajamaa anasema gusa unate kana nini? Afu kembamba, afu kafupi. Kanamtoa jasho baba. Baba anachanganyikiwa. Anasema nitaishije mimi nyumba hii? Kukapa talaka, anasema talaka gani? Hapa ndo kwangu, hapa ndo nyumbani, nishafika. Ukiwaka na kaka hivyo uwe makini. Usikapige kofi, kaache kabisa kajifarakuni. Unanielewa? Ukikapiga kofi, haya piga na huku. Haya ua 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 ua. Twanatuka tu hivyo hatupo. Wanaume wanaonisikiliza, wanaoniangalia kwenye TV wanasema mchungaji kweli hiyo, na mika kwangu kako hivyo. Kaombee usikapige. Bwana asifiwe. Lazima uelewe kwamba mwanamke ni wa thamani, mwanaume ni wa thamani. Akiomba kwa nani? Kwa Mungu. Ukiokota okota barabarani utakuja kukumbuka haya maneno ya mchungaji Kagoma anazungumza. Bwana asifiwe. Hehe, msicheze, ni mbaya zaidi. Kwa hiyo baba akaweka vigezo, atakayenipa maji, ambaye atanywesha punda zangu, lakini ambaye atakuwa mnyenyekevu, huyo ndiye atakayemtwalia bwana wangu kwa mtoto wake au mke wake. Bwana asifiwe. Hivi wakati anaweka maombi hayo, yule msichana alikuwa shamjua? Niseme nisiseme? Sasa wavulana wa leo, wasichana wa leo, ili waombe wameshamuona na Siwema, wameshamuona na Julius. Ndio Mungu Baba, yani Julius asiniache eti Juli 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 Juli. Sasa kweli hayo ni maombi. Yaani alishamjua, na wakati mwingine na mapenzi walishafanyaje? Walishafanya. Anaenda mbele za Mungu. Hivi Mungu ana huruma hana huruma? Mungu ana huruma. Huyo mtu atakao mpiga nini? Kofi. Kwenda zako, unaniomba nini unaye? Usiombe Mungu wakati unaye kwenye mfuko umemweka mfukoni. Omba Mungu wakati huna sura yoyote, hufahamu ni yupi utakayemuoa. Unanielewa vizuri? Kwa huyu baba ametembea Akapata ufunuo wa kuweka vigezo. Bwana asifiwe. Lakini mimi naye simama mbele zako, nimeoa kwa mtindo huo. Niliingia kwenye maombi ya siku 3 ya kufunga na kuomba, maana kuoa ni jambo kubwa na jambo gumu. Nilifunga na kuomba siku 3, namwambia Mungu nisaidie, unipatie mke atokaye kwako. Na maisha ya nyuma niliwahi kufanya mambo ya uhuni. Sitaki. Mimi nilipookoka nilijiapisha, ni mimi sijarudia dhambi, sijarudia, najishuhudia mwenyewe. Na hawa watu wa Kahama hapa ukiwauliza wanajua. Mimi nimekulia hapa Kahama, nimeingia miaka 25, sasa naenda kufunga 60. Alafu kiniangalia 60 mwenyewe bado kamanda. Haleluya. Haya. Hey, Bwana asifiwe. Kaa kwa Yesu hakuna kuzeeka. Kwa Yesu nakaa ni kamanda kamanda tu. Bwana asifiwe. Ningekuwa napiga pombe, napiga sigara, napiga bange, ningekuwa tembea mwanangu hoya. Lakini leo ni kamanda. Aya, niko fiti. Kwa Yesu hatuzeeki. Kwa Yesu tunatembea na mafuta ya Roho Mtakatifu yanatupaka, tunameremeta wakati wote. Kwa niliingia kwenye maombi nikampanga mke wangu. Nikasema mke wangu nataka kumuoa awe wa hivi, awe wa hivi. Nikaweka maombi. Kwanza nikasema mambo magumu sana. Nikasema mke wangu awe hana mama. Hivi ushaona maombi ya namna hiyo? Mke wangu anahitajia kumuoa awe hana nani? Awe hana mama, awe yatima. Maana mimi ni yatima, nina mama sina baba. Yeye naye hana mama. Yaani naye akose mzazi mmoja. Sikia maombi ya namna hiyo. Kaomba, lakini mke anayetarajia kumwoa awe anafanya kazi, awe anauza nyanya, awe anafanya kazi yoyote, ajue namna ya ugumu wa upatikanaji wa fedha. Unaona maombi yanayoweka? Awe hivyo. Na baada ya hapo nitakapokutana naye nikimpatia mkono, Bwana Yesu asifiwe, namna hii, nisikie Roho Mtakatifu ananiambia huyo ndiye mke wako. Niseme nisiseme? Nilipomaliza kufanya maombi hayo, shetani alianza kuniletea wanawake wa mtindo huo huo. Uwe makini na uchomo. Nikaota kwenye ndoto, dada mmoja yuko hapa, sitamtaja, ananisalimia na nikasikia sauti kwenye ndoto, nasema huyu ndio mke. Nilipoamka nikasema sikusema kwenye ndoto. Nikagundua sikuomba kwenye nini? Sitaki majibu ya nini? Sitaki majibu ya ndoto. Mimi nilisema ana kwa ana nitakapokutana naye. Nikasema hii nyingine hii ndio ile fake ile. Nikatupa pembeni. Walianza kunisalimia wengine, sauti inanidanganya ndio huyo. Huku mbona sisikii? Ilikuwa 92 ikaenda 93. Nilipoomba ulipita mwaka mzima, lakini nikatunza hoja yangu ya maombi. Ilipofika tarehe 6, uone kamanda sisahau mpaka tarehe. Tarehe 6 mwezi wa kwanza 1993, natokea Dar es Salaam, nilikuwa likizo, nakuja sasa Kahama. Nimekuja treni mpaka Tabora. Tabora pale nikafika kwa, kuna dada mmoja pale, dada yangu, nikafika pale tukakaa pale tukamsalimia. Naondoka kwenda kupanda gari ya muhindi mmoja alishahama hapa, hayupo, hata vipi. Nikakuta ameniacha. Tulikuwa na bwana mmoja tu Binamungu. Tukarudi tena kwa dada pale. Akatuambia kuna mkutano wa Moses Kulola na kijana wake Dani wako hapa uwanja Furahisha. Ndio tukaenda pale. Hii muulize mama Ada anajua hii. Ndio wakati tuko pale tumepangana vijana kama 7 kama sio 10 namna hii. Mimi nilikuwa kijana wa kwanza. Kijana wa pili ni Ilankunda, yule alisali hapa Jumapili. Sasa huyu mke wangu akawa anatoka kazini, alikuwa anafanya kazi ofisi ya mkuu wa mkoa Tabora. Anatoka kazini anakuja kupita pale. Mimi ndo mtu wa kwanza kunipa mkono. Na hiyo huwa nikiisema sijui kama nambariki, imbariki simbariki, anisamehe tu. Mawazoni mwangu mwa akili yangu niliwaza kuwa mwanamke mweupe pe, akili ya kibinadamu. Lakini mke wangu ana weusi mzuri wa kupendeza, tumpigie makofi. Alipokuja akanipa mkono, nimemshika mkono tu, Bwana Yesu asifiwe, nikasikia Tetemeko kwenye moyo. Huyo ndiye mke wako. Ah! Nikapiga macho, nikamwangalia naenda. Supu inalipa inalipa. Nikamcheka na Samia wote. Alivyoondoka na kwenda namna hii, nikazicheki hizi zimejaa. Saa ile ile nikamwambia kijana tulikuwa naye, langu utasoma yule msichana unamjua? Namjua. Unajua anapokaa eh? Tunza, tulia. Nikanyamaza. Nilipomaliza mkutano niliwachukua kwenda hotelini. Hii ni kweli, tukauliza. Hotelini ndio nikaanza kuwashuhudia Mungu amenijibu hapa Tabora nimepata mke wangu. Kwa ushahidi muulize Mama Ade. Sijawahi kumwita mchumba hata siku hii. Nilipoonana naye tarehe 6 sikuenda kumuona. Kesho yake nilipanda gari tukaja Kahama. Tarehe 12 mwezi wa kwanza nikaenda Tabora tukakutana naye. Ninafika na niambia nina mchumba mwingine, nikamwambia uwe na mchumba usiwe na mchumba, mimi ndo mume wako. Mimi ndo mume wako. Kitu lenye imani. Nikambembeleza kumpeleka studio kupiga picha, ilikuwa Mbinde. Nikamwambia twende tupige picha ya kumbukumbu tu, nimefika kwako. Alafu nilikuwa mwembamba mbaya. Bwana asifiwe. Tukaenda studio tukapiga picha, hizo picha nafikiri bado zipo. Tukapiga picha naye, alishaniambia na mchumba mwingine na washavalishana pete ya uchumba. Mimi hayo siangalii, naangalia lile kusudi nililomwambia Mungu. Naliangalia, Mungu nilikuomba na nikakusemesha na ukanisemesha, na ishara zote nimeziona, huyu ni mke wangu. Wakati naondoka nilimwambia mimi naondoka narudi, lakini utanitafuta kwa kupanda treni au troli. Maana wakati huo hamna magari mengi. Utapanda treni au troli unitafute, mimi naondoka. Na kweli niliondoka. Nilipoondoka nikaja hapa kimya. Hiyo barua tumeichana juzi. Kaja kaniandikia barua ndefu. Samahani, ule uchumba tulishauvunja, basi wewe tunaweza tukaendelea, haina shida. Aya. Nikaondoka kwenda kupanga, tutaona lini? Hamna cha uchumba, hamna cha kudanganyana maneno. Kumbuka ni tarehe 6 tumeonana, tarehe 12 nimeenda kujitambulisha. Ameniandikia barua hiyo tarehe, sikumbuki nirudi lini. Mwezi wa 7 tarehe 31 mwanaume anafunga ndoa, anakuja na mwanamke Kahama. Wewe unachumbia miaka miwili unafuta muoa. Miaka miwili miaka mitatu uchumba. Mnataka umalaya tu. Mungu atusaidie. Ndugu zangu wapendwa, kwa dakika zilizobakia kama 5 niseme hivi. Usipende kuolewa na mwanamke uliyemhamisha. Hama Roma ni njoo kwetu, njoo kwetu FPCT kuoe. Hama Islamic njoo kwetu ni kuoe. Wewe huyo sio mwanamke. Hajaja kwa msingi ya imani yako. Heshimu sana imani. Kuna wanaume wamedanganya na wasichana wamehama kwamba anakuja kuolewa naye amebadili dini akawa mbigili. Kuna wengine wameolewa na wavulana kwa kuwaleta ndani ya kanisa kwamba wavulana wale wataenda na imani, baadaye wameikana imani. Amekwambia kabisa, kwani mimi ni Mpentekoste? Mimi sio Mpentekoste. Ah, nilibatizwa, nilibatizwa ili nikuoe. Mnaielewa hiyo? Nilibatizwa ili sasa nishakupata. Wewe ni mke wangu, kaa hapo tulie, na kanisani sikutaki. Mchungaji, mchungaji. Mchungaji, mchungaji. Mimi nisaidie, mume wangu ananizuia kusali. Anakuzuia kusali kwa nini? Amesema yeye hamna, twende msikitini. Aha, ulipokuwa unaolewa ulijua ni Muislamu. Sijua ni Muislamu. Nenda msikitini. Wewe mchungaji anakuambia nenda wapi? Nenda. Nenda. Wewe usimzidi akili kumdanganya. Wewe usimhubiri kwamba ni mhubiri unaokoka nioe. Maana wana wasichana mnafanyaga za hivyo. Sasa wewe Hamisi sinaona tinge mwamini Yesu. Kajito kaingine kako kwenye kuolewa. Yaani mhubiri Hamisi kajito kaingine akiokoka tu ananioa mimi. Asipokuoa au akikuoa ikakaa vibaya utafanyaje? Bwana asifiwe. Tengeneza mazingira ya kuhakikisha wewe mke au mume unamwomba kwa Bwana Yesu. Lia machozi kwa Bwana Yesu na uwe hujamchagua. Sasa unapanga wavulana watatu, 1, 2, 3. Mungu wa kwanza ni sitaki jina gani? Petro, mwingine Yakobo, mwingine Yohana. Anichagulie ndani ya hawa watatu. Sasa unamsondiana vidole kweli Mungu atakuchagulia? Asipokuchagulia nikakuchagulia Jina, omba Mungu akupe mke mzuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Haya, tunamalizia sasa Mithali, Mathayo 1:18 mpaka 20. Tusome Mathayo 1:18 mpaka 20.
Mathayo 1:18 mpaka 20. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana.
Mwisho ni hapo. Bwana asifiwe. Nimetoa njia moja, niweke njia ya pili. Njia ya kwanza tumeona ni kumshirikisha Mungu kwa kuomba. Bwana asifiwe. Lakini njia ya pili ambayo hata Mungu anaikubali, Adamu hakuomba. Adamu alipoletewa alipenda, alisema mfupa ndani ya mfupa, nyama ndani ya nyama, huyu ataitwa mwanamke, si ndio? Alimfurahia, si ndio? Njia ya pili ni kutazama kwa macho yako ya ndani. Kwa macho yako ya wapi? Macho ya ndani inamaanisha uchunguze, useme sura yake, muonekano wake, namna alivyo. Mimi huyu mwanamke nimempenda, mimi huyu mwanaume nimempenda. Hiyo ndio Mungu anaikubali. Unaelewa vizuri? Wangapi mnanielewa? Nyosheni mkono namna hii. Mungeni mkono. Mnielewe watoto wazuri na watengeneza mazingira. Usisingizie walinipatia. Ulichagua wewe? Yaani huo ni uchaguzi wa kawaida. Yaani wewe mwenyewe macho yako yanatazama nyendo zake, miguu anavyotembea, na usichague mchumba kwenye sikukuu. Kwenye sikukuu hakuna mchumba mbaya. Mnanielewa vizuri? Sikukuu ikiisha utauliza huyu ndiye alikuwa yeye au sie? Wewe chagua vurugu vurugu tu nyakati zilizojulikana, ndio utajua huyu ni mzuri. Kwenye sikukuu wote wamepiga vipodozi, wamependeza. Unajigongeza kwa ni mwanaume lile ni nani limejifanya mwanamke? Lijoti. Na lijoti wote kalichumbia. Lijoti najipendezesha. Niwahi kumwambia mke wangu siku moja, huyu mwanamke amependeza. Mke wangu akaniambia hilo ni lijoti. Kasa ni lijoti kumbe. Kumbe lijoti nimepiga hapa, nimependeza, nimepiga haya manini? Mawigi. Hapo nimepiga na segema. Nikamwambia katika wanawake hawa mzuri ni huyu. Akasema hamna, huyo ni joti. Kwa na wewe unaweza kuwa joti ukakosa mwanamke. Na kwenye Facebook ndio. Bwana asifiwe. Kwa lazima utumie macho yako, utumie elimu yako uliyoipata darasani kusema huyu ndiye mke wangu, huyu ndiye mume wangu, nimempenda. Maana yake nikwambie siri, hata yule uliyemwomba kwa Bwana sio kwamba ni malaika, anaweza kukosea. Hutasema mbona niliomba kwa Mungu ananichanganya. Maisha ya kuishi wawili ni sawa na mayai. Mayai yanagongana, hayagongani? Kakaka, kakaka. Kwa kugongana ndani ya nyumba kupo, ila hampigani. Maneno madogo madogo yapo. Haiwezekani mkaishi kama malaika, haiwezekani. Na malaika nao hatujajua, tunasemaga tu inawezekana wao wanagonganaga. Si siri ya Mungu. Mbona wengine walishuka mbinguni wakaja duniani? Sikugongana huko. Kwa kugongana kupo, ila mnakuwa tofauti na watu wa nini? Wa dunia hii. Bwana asifiwe. Kwa mke mwema tutampata kwa sababu tumetambua mwenye wake ni nani? Ni Mungu. Hebu sema mwenye wake ni nani? Mwenye waume ni nani? Huyo ndiye atupatie. Tusimame juu.